Vipi, umeolewa? Eh? Umeolewa ila kwa mbali.
Kwa mbali.
Na ukipata mimba kwa mbali. Unakaa sana mitaa hii.
Eh.
Sasa hapo unajua mimi nafanyaga kwa shilingi 5,000 ila kwa sababu wewe sema dada, hizi kucha hizi nyinyi ndio mnatutia lawama hizi. Kucha gani? Yaani vidole kama virungu vya bendi.
We naye unataka hela au unataka kusema hizo kucha?
Nataka hela dada, ila sio kwa hela hii. Yaani unavaa sendo tu miguu inanuka. Je, ukivaa moka?
Bwana, vidole vyako vina nani?
Taratibu taratibu. Yaani dada una vidole kama tangawizi.
Natekenya.
Yaani hapa tu hujaolewa. Hivi ukitaka kuolewa mahali shilingi ngapi?
Milioni 10.
Ah, milioni 10. Nipeni panga, rudini nyuma.
Ndio.
Niacheni niende mbele.
Ah, ndo nakwambia milioni 10. Bila milioni 10.
Wewe milioni 10 kuna nini na TV ndani?
Ah, kila kitu.
Alafu mimi nikwambie ni dada, nyinyi mnajidanganyaga. Nyinyi wazazi wenu wanawauza. Kama mtu unampenda kweli, utaolewa kwa Biblia au Kurani.
Biblia uongo na hapana.
Msaafu. Kwa hiyo kwenye shida na raha unakimbilia kwenye raha.
Kwenye raha tu.
Shida hutaki.
Basi.
Sasa hapo ndo mapenzi gani? Mimi nakwambia nyinyi mkitaka mapenzi mazuri, amua wewe harusi yako iweje.
Ndo hayo.
Baba achana naye, mama achana naye. Tabu unaenda kupata wewe nyumbani.
Ah, basi basi.
Wewe unaona mimi nafanya kazi hizi.
Mm.
Leo hii sasa mimi nataka kuoa, unaniambia eti mtu oh, mali 200,000. Mimi natoa 200,000.
Sasa hii kazi umeianza muda?
Muda mimi nimetoka Kigoma kwanza Kasulu. Nimefanya Kasulu miaka 4, nikatoka nikaenda Kibondo.
Mm. Mm.
Sasa nikajua Kibondo pazuri kuliko Kasulu, kumbe nimeumia.
Ah.
Nikaja hapa Kariakoo. Sasa nilianza kuzunguka Kariakoo.
Mm.
Nimezunguka kumbe Kariakoo ukimwona mtu yuko busy unajua labda anatafuta bidhaa kumbe kapotea.
Ah.
Yaani kila mtu ukimwona yuko busy kumbe kashaibiwa na kapotea.
Alafu nyewe Waha hizi ndo kazi zenu.
Ah, tutafanyaje?
Ah, kaise.
Tutafanyaje? Nimeenda Ushirombo, nimefanya Biharamulo, nikaenda Bukoba.
Eh, eh.
Sasa hivi nimerudi hapa.
Aise, haina shida.
Sasa hapa dada, kwa kuchokonyoa huku labda ningetafuta panga. Yaani ukaona miguu yako michafu. Unatembea peku kama bata. Yaani michafu kweli yani.
Ah, kazi zangu za mishemishe.
Naona mishemishe nene.
Eh, jioni naenda zangu huko Buguruni.
Kweli laini ngumu hii. Ah, dada poa eh.
Hamna. Poa, ipi kazini kule.
Kazini wapi Buguruni pale kuna ofisi?
Eh, kuna sehemu tunafanyaga kazi.
Buguruni huko kuna magari yanaenda kunyonyanya.
Hamna, kuna sehemu kunafanya kazi.
Ndio kuna jamaa juzi muona naye Kariakoo.
Eh.
Unafanya kazi gani? Mimi nalinda choo, ngamba nalinda choo nalinda mavi.
Huyo ni mwenzetu huyo.
Sasa hapa
Mm.
inabidi dada hii nyeupe ipo.
Rangi nyeupe unayo? Rangi kama hii.
Sasa ngoja nikupige zebra.
Kama hii. Eh.
Nakupiga hapa zebra tatu pap, ili watu wakikuona ndo wanavuka hapo.
Eh.
Wao wanakugia hapo. Sawa.
Itakuwa balaa. Eh.
Hizi za kucheza nani? Mama bibi.
Ah, hizo sijui bibi tu za nani.
Na hii ya babu. Tena babu itoka kama kafa basi hapo.
Sasa unanisimanga kwa hela yangu.
Ah, sasa hebu lete huo dada. Ah, nimefanya kazi kwenye miguu dada, ila miguu yako.
Mbona miguu safi tu hii?
Ah, safi wapi bwana?
Eh?
Yaani unaona huko ina magaga unaweza kuficha hata shilingi 100.
Eh. Eh, jamani.
Dada unaonekana kijijini wewe.
Hamna bwana. Mbona mimi nakujaga mjini
Hapo utakuwa afu inaonekana wewe unaishi kwa ndumba sana, ukimpata bwana lazima mwende umpigie ndele. Najua nyinyi.
Hamna, kwa nini miguu yako inaonekana?
Yaani unaonekana uko aficheki mguu umekaa kwenda kwa waganga. Unajua kwa mganga unaangaza kuingia mguu wa kushoto.